Ulikuwa wapi Tiara? Unasemaje wewe? Mimi nakuuliza unaniambia nakuuliza kama nani wewe? Eh?
Hivi James. Kwa hiyo umeamka ili uje ufanyeje?
Mimi nina haki ya kukuuliza chochote muda wowote kwa sababu wewe upo chini ya himaya yangu, unanielewa?
Kwa hiyo sasa hayo makelele unayopiga, unapiga makelele ya nini? Yanakusaidia nini hayo makelele unayopiga?
Tiara, nyamaza. Nimekwambia niambie ulikuwa wapi. Hilo tu basi. Kwa nini unazunguka hivyo?
Siwezi kukwambia nilipokuwa. Na wala sioni umuhimu wote kukwambia mimi nilipokuwa. Kwa hiyo kama unapiga kelele, endelea tu kupiga kelele. Tena paza sauti kwa nguvu kabisa kila mtu asikie. Lakini mimi kukwambia nilipokuwa siwezi kukwambia.
Tiara, mimi nakuuliza kama mke wangu. Kumbuka wewe ni mke wangu tena wa ndoa. Usijitoe fahamu unajua. Alafu hapa ni nyumbani, huwezi kujitawala kiasi hicho.
James, ningekuwa mimi ni mke wako na kama ungekuwa unanitambua leo mimi ni mke wako, basi ungekuwa unanijibu maswali ninayokuuliza. Tena ungekuwa unanipa majibu ya ufasaha kabisa. Lakini sio hivyo tu unavyonipiga mimi danadana danadana kila siku. Sikiza nikwambie. Sijaona mtu yoyote wa kunipangia humu ndani. Nitafanya chochote nitakachoamua kufanya na muda wowote.
Mama, huyu ndio mwanamke mliotaka nimuoe, si ndio? Mwanamke hana adabu, hana heshima. Mimi naongea, yeye anaondoka bila hata kuliku. Mama, kweli? Kwa hapa tumedharaulika ukoo mzima, si ndio? Kwa sababu yako.
Sasa hapo mimi nitawezaje kuongea na wewe uko katika hali kama hiyo? Kaa chini, cool down, let's talk.
Mama, siwezi kukaa chini. Yaani nikae chini huku nikidharaulika na mpumbavu kama huyu? Mama, kwani mimi hapa mnanichukuliaje kwa mfano? Mimi ndo nimekuwa kikaragosi humu, nimekuwa kinyampala, nimekuwa zuzu wa hii nyumba kwamba sijitambui, sijielewi.
James, neno dogo hilo nataka kujifanya kuwa kubwa.
Mama, hapana, hujaniambia chochote.
Kuharibu yote hali.